Ya kile ambacho tulikilalamikia kuhusiana na Kiwira, aidha bado yapo au yataendelea kuwepo au yanaendelea kujidhihirisha au yatakuwa yanaishia. Kuna mama kuanzia Ijumaa alianza kusema, Ijumaa sio Alhamisi, na vidonda humu mdomoni, lakini vimekuja tofauti. Mdomoni mnakuwa kama mmeungua. Sasa Alhamisi sio Ijumaa akawa anasema na vidonda, mimi ikatokea kama huko kuungua mdomoni, ni kama umekunywa kitu cha moto cha moto sana bila kukijua, kwa kimekuunguza. Sasa ile Ijumaa nilisugua kidogo hii midomo, sababu siku kadhaa huko nyuma nianza kuona imepasuka sana, ni kama inapasuka kwa, na nikawa sijasugua siku nyingi. Kwa Ijumaa ile nikawa nimesugua. Sasa nasugua nakuta humu ndani kama mnawaka kama moto. Lakini sasa Ijumaa mimi nikajua inawezekana wakati nasugua nilizidisha aidha sabuni na nini, nikaingiza humu. Jumamosi mama sasa hapo vidonda ameshakuwa too much, ameshatafuta na namna ya kufanya na vitu kadha wa kadha. Basi mimi nikawa najua tu nimeungua, ni kama nimeungua, lakini unakumbuka lini? Wapi? Nafika jioni najikuta sasa iniambia kooni, najikuta na kooni kumekauka, ule mkwanguo ambao nilikuwa nasema kooni kumekauka. Akawa niuliza kwamba kwani huko umo mdomoni nasema umeungua ni kwa namna gani mpaka kooni? Anasema ndio, mpaka kooni kama kumekauka hivi, yani kumekauka sana, na kwani kama pameungua yani. Nafika Jumapili nimesimama safi, asubuhi sikuwa na shida, nilibaki tu na huko kunakoitwa kuungua. Lakini nafika jioni naona na mimi vidonda vimeanza mdomoni, nikajua vidonda tu pengine na mswaki na nini, wanaleta chakula. Nikawa naona sasa akiingii ile tatizo la kooni pale imeshakuwa kubwa, sio vidonda tonsils, sio tonsils, sio kwamba hiyo tonsils ukimeza mate unapata shida, lakini kama tu napokula chakula ikawa ni koo lote na mdomo wote mpaka dakika hii, yani ninavyoongea, midomo kuikutanisha inawaka moto. Najaribu kukwambia nguvu gani na moyo gani mimi ninaotumia.